Wewe watu wangu, mkoje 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 huko jamani? Sasa hapa ningependa tu kumuadvise Dennis jamani, Officer Dennis. Huyu mama, huyu bibi ya huyu na not bibi, huyu OCPD huyu. Tumeona zile video vile anavyokwenda kwa mganga. Huyu msichana mliyemtafuta huyu yuajulika, yani wale yale maruani yao yamejua kuwa huyu si yeye. Unaona? Na ukawa watajwa pale pale, anakutaja taja pale, anasema Dennis huyu, Dennis huyu si mtu mzuri, Dennis huyu, Dennis hayuko, Dennis sijui yuko wapi, yuko wapi. Ningependa tu yani hii nani yako kama utasipidisha kabla wagundue, manake the more anaenda kwa wale waganga, the more wanamwambia ukweli, msije mkatajwa ya kwamba mnamchezea, unaona? Iwe sasa naye na mtu mwenyewe naye amejaa goons kama wote, muende hivyo mkifikiria ndio mnaenda kumuona na ndio kumbe ndio yaenda wamaliza. Manake sasa hivi anavyotembea kwa hawa wakimuonesha kuwa huyu msichana si ye, si mzuri, yani si wajua washajua kama huyu msichana atakwenda wasaliti, yani si wa kufanya hiyo kazi vizuri, ama kuja na nia nyingine. Sasa alafu tena kuna hii idea alikuwa kwa kuambia, yani huyu mwanamke huyu sasa mkalamusi huyu. Anasema niko na biashara yangu ni sijui ziko na bilioni 1. Hizo biashara hizo nataka zifanywe nini? Nilishaweka kwa nini kwa insurance. Nataka iki nini muende mkaibe huko, sitaki kuitia moto manake ita affect wale walioko kando. Nataka muende mkaibe vitu kule, nitawatafutia maiti mbili fresh. Hii pesa inatoka mbali. Yaani atawatafutia maiti fresh kama mbili, waende wakatie pale, ndio isemekane, ionekane ni kama ilikuwa kwa kweli, yani ni kitu legit, unaona? Yani ni kama uizi ulikuwa kwa pale, watu wakawawa hapo. Alafu sasa hawa wanawake wanaofanya kazi pale wachukuliwe, masimu zao zichukuliwe, wafungwe pale, sijui nini nini, hela zote zitapatikana pale zipelekwe. Sasa hapa ni Dennis ambao watumwa pale, muende mkafanye haya mambo, utaviweza? Sasa hapo jamani, hapo naye hiyo naye ni no go zone. Kwa sababu sasa hapo unajua ukimshika mtu kama yule pia naye aweza kugeuza kibao akasema kuwa pia wewe ulienda kufanya uhalifu nini na nini. Hii mission yako ingeisipidisha, ungeisipidisha, manake vile anavyokwenda kwa mganga akiendelea kujua kila kitu, asije akajua. Ni vile mwenyewe yuko busy aangalii mtandao akiangalia. Manake angekuwa kwa mtu wa kuchunguza tena, angekuwa huyochunguza akatumia simu ya mtu mwingine, akaja akaona wewe ndio huyo Dennis ambaye wanahitaja. Hiyo ndio ni advice yangu jamani. Huko anakokutuma ni usiende. Na vile anavyotumia hao waganga wake wanamuonesha kila kitu. Wanamuonesha, wanamwambia kila kitu, wanamwambia kila kitu. Then kuna kitu kingine ambaye nimeona Mungu naye anafanya mambo yake. Tulisema kuwa spirit ya Obanda isije ikarest kabisa mpaka ukweli ujulikane. Juzi tulisikia ule mganga akisema kuwa Obanda waende wakamfukue pale wakamuondoe, manake yuenda julikana. Huyu mama mwenyewe naye yosumbuliwa na kifo cha Obanda. Unaona? Sasa Dennis, unajua unafanya kazi mzuri kung'ang'ana na hawa watu, huku Deva aking'ang'ania huku na wewe wang'ang'ania huku. Lakini kumbuka hii kesi ya hawa watu kama hawa kina OCS hivi vile ilianzaga, Deva alianza polepole, ndio Deva amejaribu, amefagia msito wote wavulana hata hawana, hawako. Wakina Bravo ndio hawa hawana hata magani vile walivyokuwa wanazo siku hizo siku zingine hapo nyuma nyuma. Lakini naye imechukua muda, imechukua muda. Sasa ni ufanye bidii yako, ukaharakishe, maanake huyu mwanamke akikugundua na kuonea imani. Ni hayo tu watu wangu, kindly subscribe tu vile ninavyowaambia ya, na ucomment pale, tusalimiane pale, like the video, na nawapenda sana, na tuzidi kuombeana, tusisahawiane, tuombeane na Mungu atubariki na atulinde. Nawapenda.